Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim. Amma ba'd. Awali ya yote kwanza ni kumshukuru Allah Jalla Jalaluhu kwa fadhila na kwa utukufu wake na kwa taufiki yake Mola Muumba ambaye ametukusanyisha hapa kwa pamoja kutoka sehemu mbalimbali nchi ya Tanzania pamoja Zanzibar na mikoa yote ya Tanzania pamoja na Kenya. Tuko hapa kama tulivyoambiwa na shekhe wetu aliyopita Izzuddin, kilichotukusanyisha ni kimoja tu, ni ila Allah, daa ila Allah, kuitana kwa Allah. Na hili ndio jambo ambalo tukiwa tuko na umakini kwa jambo hili tutaweza kupata faida kubwa na tutaweza kupata neema sana zilizo nyingi mno kwa kitu kama hichi ambacho kimetukusanyisha mahala hapa. Mtume yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la ghudwatun au rawhatun fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wallahi, kutoka asubuhi kidogo au jioni kidogo, lakini kutoka kwako huko watoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kufanya hivyo bora mno, tena ubora wake ni mkubwa sana kuliko dunia na hivi viliomo ndani ya dunia. Hadithi fupi kabisa, lakini ina maana makubwa mno juu ya maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaonaje wakati sisi twasemeshwa maneno hayo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukawa tumo katika kuyapokea kinamna gani? Kwamba sie tunaambiwa hivyo, wakati huo huo tumo katika hayo, kwamba ndio tumetoka kwa namna hiyo katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tunabashiriwa amani ya namna hiyo, tunabashiriwa kheri za namna hiyo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuwa kama ni sisi ambao tuambiwa na ndio inavyofanana, ndio sisi inshallah Mungu atujalie. Maana tumetoka kwa hayo kama vile ambavyo anatuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi siku zote juu ya vikao hivi basi huvizungumzia sana fadhila zake, neema zake, baraka za vikao kama hivi. Unajua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man jalasa inda al-alim sa'atayn, yoyote awe mke awe mume aliyekuwa atakaa mbele ya mtu alim kama hivi tulivyokaa tukamsikiliza Sheikh Izzuddin na tukawasikiliza mashehe wengine waliotangulia kama Sheikh Mzee alipotupa nasaha, kama kadhi wetu tokea wakati wa hutuba mpaka katika kunasihi na mambo mengine, kama Amir Almasi, kama Sheikh Sharifu hapa, yani tukaa tumekaa kutulia. Man jalasa inda al-alim sa'atayn, yoyote ambaye atakaa mbele ya mtu alim masaa mawili, au samia minhu kalmatain, au akasikia kutoka kwake maneno mawili, au mashaa mahu khatwatain, au akenda naye hatua mbili, au akala mahu lukumatain, au akala naye tonge mbili, atahu Allahu jannatain, tapewa mtu huyo atapata pepo mbili. Ni maneno yatoka ndani ya kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu jannati mithlu dunya marratain. Tena Mtume akatilia ushadidi na nguvu akasema, na kila pepo ni mfano wa dunia mara mbili. Faida hiyo leo hapa twaipata, kama tulikuwa hatujui tuwe twajua. Tutulieni katika wakati wetu huu na tuutumie vizuri, tujue vikao tulivyokaa si vikao vya upuuzi, ni vikao vyenye neema na faida kubwa, tena fi dunia wal akhirah, katika hii dunia na akhira. Haya ni maneno ya Mtume ameusema, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesifiwa na kujaziwa maneno na kuambiwa maneno ya umakini na Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyo bwana huyo naye ni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatamki kwa matamanio yake. Akitamka huo ni ilhamu kapewa na Mwenyezi Mungu, waambie au ni wahai ambao ametamka Mtume Muhammad kutuambia sisi, kachapa ilhamu, waambie haya, waambie hivi, wafanyishe hivi, namna hii, ama atukataze au atuhimize au atubashirie, basi ni maneno ambayo tayari ameshaambiwa na Allah Jalla Jalalu wafanyie, amepewa ilhamu watamkie jambo hili, si jambo la kuchekesha wala la upuuzi. Likipewa na Mtume tuyashike kwa meno ya magego. Bahati mbaya ni vale asafu shadid, nasema masikitiko makubwa, huwa tuyasikiliza na tukawa tuna uwezo wa kutekeleza na tuna uwezo wa kufanya yale aliyotuambia Mtume, lakini inakuja neno sahau au kupuuza, ndio yetu mengi yanakuwa hivyo. Mimi ningependelea sana kama tushalisikia neno, sio twasimulia tu, lakini waambiwa hili latoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ningependelea mno ya kwamba ili neno ulithamini, ulichukue kwa nidhamu na adabu, ili kwamba kutekeleza vile ambavyo inatakikana utekeleze. Jambo hili linapendeza sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeye mwenyewe kamuuliza mwalimu wake Jibril, Sa'altu Jibril an ashabil ilm, nilimuuliza Jibril kutokana na watu wa ilmu, fadhila zao, ubora wao, hadhi zao, daraja zao. Mtume anamuuliza Sayyidina Jibril ambaye ni mwalimu wake. Hebu tega sikio Jibril alivyomjibu Mtume, akamwambia hum, wao hao wanawachuoni, sarju ummatika, ni taa ya umma wako, fi dunya wal akhirah, tena ni taa yenye kuangaza katika dunia na akhera. Kwa hapo kwanza, hebu tuangalieni majibu mengine. Kama mtu hatafuti, hasikilizi, hasomi, wala si mwana wa chuoni, maana huyo mtu kakosa huo mwanga, kakosa hiyo taa ya dunia na akhera. Ni taa ya umma wako fi dunia wal akhira, katika dunia na akhira. Tuba liman arafahu, wamefuzu wale wenye kuwatambua na kuwaheshimu na kwenda kukaa madarasani, wale ambao wanawaheshimu mno wana wa chuoni. Walwailun liman ankarahu wa abghadahu, na wamepata maangamizo. Alwailun alwadi fi jahannam, ni jangwa la moto wa jahannam. Hao wamepata maangamizo makubwa, wale wenye kuwakanusha, wenye kuwabughudhi, wenye kuwakana, wenye kuwazulia wana wa chuoni. Ndio kama vile alipotuambia Sheikh, kama una maneno, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut, ambaye kwamba amwamini Mungu na siku ya mwisho ajaribu kusema yaliyo ya kheri mazuri mno, au kama hana kusema bora ajitahidi sana kunyamaza kuliko kuzuazua au kusema sema au kutukana kutukana. Haya ni katika jambo baya sana. Mara nyingi sana mimi waambia wenzangu kwamba hatujamaliza elimu. Usione mtu labda kasoma kidogo tu tayari anampandia juu mwanachuoni. Tena siku nyingine kuna mtu mmoja anasema kwamba shekhe kanisomesha, lakini niliporudi Madina namtaka sasa tupambane. Kasomeshwa na shekhe huyo. Shekhe ameshamsomesha, kamfungua ulimi, mdomo alikuwa hajui kusema alif be, ndio yeye kamwanzisha mpaka baumaja, safina, jurumia, akamsomesha mpaka kafika mahala aweza kupapasa papasa, anaweza kuandika jina, anaweza kusema kitu. Tumefahamiana? Baada ya kuonekana sasa ana mwelekeo, akaambiwa wewe utaenda kusoma Maka, wewe utaenda kusoma Madina. Kurudi kule karudi na mapambano na huyu aliyemfungua ulimi. Akipanda kwenye jukwaa, kwenye membari ya Ijumaa, anataja mpaka jina la mtu anamtaja.
Akasema kwamba anasema wala usiseme kamithli fulani, kama mfano wa fulani, usitaje vitu kama hivyo, kakataza Mtume Muhammad. Lakini yeye anazidisha zaidi kuliko hivyo, anamtaja mpaka shekhe wake kwa jina na kusema kusikiliza mawaidha ya fulani bora ukacheze ngoma, bora ukazini, bora ukalewe kuliko kusikiliza mawaidha ya fulani bin fulani. Anamtaja kwa jina, tena ni shekhe wake aliyemfunga ulimi. Jalla jalalu. Jamani, sisi tunakosea na tunapotea vibaya sana na tunakwenda siko. Msikilize Jibrilu anavyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao ni taa ya umma wako, ni taa ya umma. Kama sisi leo viongozi wetu Sheikh Mzee Amir Almasi tumefahamiana, Amir Abdallah pamoja na maamiri wetu kutoka Gongo la Mboto, hawa ndio waliotufungua macho. Ikiwa sisi hatutowajali, hatutowaheshimu, hapa sisi tutaumia tena, tutaumia sana, tutaathirika sana. Hawa lazima, ni lazima vya kutosha kwamba maalumati yao yanatuongoza mpaka leo. Tukikosea wanatukosoa mpaka leo, wanaturekebisha, fanyeni hivi, piteni hapa, fanyeni hivi, na bado tuko chini ya taa yao na tunakwenda nao. Ni sarju ummati, taa ya umma wako, fi dunya wal akhirah, ni katika dunia na akhira. Aliyekuwa hana hivyo vitu hana taa ya dunia na akhira. Tuba liman arafahu waliwailu liman ankarahu wa abghadahu. Wamefuzu wale wenye kuwajua, kuwatukuza wanachuoni, na pia hawa watu watakuwa wanaangamia sana wale ambao wanawakanusha, wanawabughudhi, wanawatukana, wanawakebehi, wanawadharau. Hizi jambo tunalokuwa tunalifanya si katika jambo zuri. Wanakuja watu kama wale Sheikh Izzuddin, wanakaa wanatupa maalumati kama yale waliyotoa, ambao kwa muda mfupi tu tumesoma vitu vingi mno. Tumesoma mila na tamaduni, vipi tuishi. Muda mfupi kabisa watakiwa vipi uishi na mtu. Maana yeye kafika mpaka kusema kafiri usimchukie, usimchukie kabisa, wewe kuwa naye na mpe nasaha na muelekeze hichi. Usimchukie aliyekuwa anasimama anakojoa wima, usimwambie tu wewe kojoa wima hapo. Yote tulikuwa hatuyajui, si wengine haya. Tukimwona mtu anambia wewe ndio nini? Fanya mambo ya kishenzi namna kama hii. Kumbe sivyo kumwambia kitu kama hii. Wewe unakunywa maji wima, wewe ndio nini? Kata kima. Kumbe neno lile lile wangelitumia kwa nasaha namna alivyotufundisha. Ujira mkubwa mno ni Allah Jalla Jalalu ndio anayoyasema maneno haya. Sema maneno kama wajabat mahabbati lilmutahabina fiya, yamethibiti mapenzi yangu leo hapa kiamani kwa wale walio wakipendana mapenzi kule duniani kwa ajili yangu mimi. Tukipendana tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata shehe wetu Yesu dini kasema pendane kwa ajili ya nani? Allah. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku hiyo ijua, yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirda. Siku ambayo watafufuliwa wakusanywe pamoja waliokuwa wakimcha Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wapokewe na Allah, wawe ni wageni wake. Siku hiyo mapenzi ya Allah yatakuwa kwako, uliyekuwa unapendana kwa ajili ya Allah. Lakini kibao cha geuka, wanasuqu mujrimina ila jahannama wirda, na siku hiyo hiyo watasukuma wapelekwe waovu wabaya, wale waliofanya machafu bila kujali kama wao wameumbwa na Allah, mpaka kwenye moto wa Jahannam, wafike na kiu kali kweli kweli, bila kutazama umaarufu wao, mali zao, heshima zao zilikuwa vipi, nguvu zao zilikuwa, uhodari wao ulikuwa vipi, bila kutazama wanasukuma kwenye moto wa Jahannam, wafike na kiu kali kweli kweli. Siku hiyo Allah anasema wajabat mahabbati, ile kabla yeye hajafa ndiyo aliijenga hapa tulipo. Fa in bana bi khairi taba maskunuha, kama atakuwa amejenga kheri atafuzu makazi yake. Wa in bana bi sharri khaba baniha, kama atakuwa amejenga ya shari atakula hasara jengo lake. Mahala pa kuangalia na kuwa na nidhamu na kukaa wewe ujiandae ni mahala hapa tulipo, ndio mahala pa kujiandaa. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema ya kwamba Mtu ambaye hana zawadi basi havuki salama kwenye kaburi, kama vile mtu ambaye anapita katika bahari bila ya safina au bila ya jahazi, bila ya boti. Na mtu ambaye hana zawadi havuki salama kwenye kaburi, kama mtu ambaye vile vile anapita kwenye bahari bila ya chombo, dau au boti, anazama tu moja kwa moja. Na mtu ambaye hana zawadi ya amali njema atakuwa ni mtu mwenye kula hasara. Ndugu zangu, tukizungumzia haya tuangalie hali ya ulimwengu, mambo yanavyoharibika, mambo yanavyochafuka. Hizi kazi tulizokuja nazo, Sheikh Sudini leo katumaliza, asema kila mtu anao mdomo na ulimi wa kuweza kumwambia mwenzake katika njia za kumbembeleza, kumpa nasaha, ili wacha, ili wacha. Ya haramu ni mengi, machafu ni mengi yanayofanywa katika kila upande, kila sehemu. Lakini wallahi wakati mwingine, sijui nyewe zangu mlivyo, lakini wakati mwingine mimi hutokwa machozi bila maana yake ya kupigwa bakora. Upigwa bakora kwa watu ninavyowaona, husema jamani ya watu, lakini hivi wanavyofanya make mpaka mwezi wa Ramadhani. Hapa kuna kituo cha pombe. Samahani kama nitafanya vibaya, maana nikisema sijaenda kule Unguja. Hapa kuna kituo cha pombe, hapo kuna msikiti. Unafuatana na watu hivi, unadhani mwenda msikitini pamoja, aka mara safari imekatika, mwana anaingia kwenye jumba la kwenda kulewa pombe wakati wa magharibi. Je, kufuturu kwake ni kwa pombe? Kashinda mchana mzima. Wengine hapa waingia msikitini, wengine hapa wanaingia kwenye pombe. Jamani, tunafahamiana? Hukani katoka ni machozi. Unakwenda mahala unawaona, subhanallah, watu wako majichwa wazi, watu wako vitovu wazi, watu wako mapaja wazi, wanatembea. Wakati Mtume anasema jamii badani, hata fiqh imesema wanawake viwiliwili vyao vyote ni uchi, vyote, siwal wajhi wal kafain, isipokuwa uso na vitanga viwili vya mikono. Utamkuta mtu ana habari tena, ukimwita nani wewe? Asha. Nani wewe? Hamisi. Nani wewe? Aisha. Nani wewe? Fatuma. Jina la Fatuma liko katika sampuli hiyo. Tunatakiwa jamani, tujitahidi kupeleka naswaha, tujitahidi tena sana, vinginevyo moto hatuwezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahla nar la yabikuna, hakika watu wa motoni wallahi watalia sana, hata lau ujiriati sufunu, walie kweli kweli, laiti ingekuwa linapitishwa jahazi, fi dumuihim, katika machozi yao yanayotoka kwenye macho yao, la jarat, wallahi jahazi lingepita likaelea kwa machozi atakapokuwa mengi. Asema innahum la yabkuna dama, awambia maswahaba, enyi maswahaba zangu, hakika watu wa motoni watalia, watalia mpaka watatoka machozi ya damu, watalia mpaka watatoka machozi ya damu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukikatazana kitu cha hasara, hasara kubwa. Wa kam yawma idhin min shabi yunadi fi nari jahannam, wangapi wangapi vijana watanadi katika moto wa Jahannam. Wa shababa wa mahasina wajiha, uzuri wetu, uzuri wetu bwana, uzuri wetu, uzuri wetu leo tunateketea katika moto wa Jahannam, twangamia katika moto wa Jahannam. Enyi vijana, enyi wakubwa, enyi watu wa rika la kati, enyi wazee, maneno hayo watalalamika vijana wetu. Wa kam yawmaidhin min shabin yunadi fi nari jahannam, wangapi wangapi vijana watanadi katika moto wa Jahannam. Wa shababa wa mahasina wajiha, ujana wetu na uzuri wa sura zetu, lakini leo twateketea katika moto wa Jahannam. Wa kam yawmaidhin min shaykhin yunadi fi nari jahannam, wangapi wangapi wazee watanadi katika moto wa Jahannam. Wa shaykha wa kibara sinna, uzee wetu na ukongwe wa mvi zetu twateketea leo katika moto Wa jahannam. Mwenyezi Mungu tunusuru wazazi wetu na wanusuru jamaa zetu na wakubwa zetu na wadogo zetu. Wa kam yawma idhin min imra'atin tunadi fi nari jahannam, wangapi wangapi wanawake watanadi katika moto wa jahannam, wangapi na wangapi. Wa fadhihata wa musibata, fedheha yetu, msiba wetu jamani, leo tuangamia katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu tunusuru. Wanasema fedheha tuliyokuwa nayo, shida tulizokuwa nazo leo zinatuangukia wenyewe, zinaturudia wenyewe. Kwenda uchi kwetu, kutukana kwetu, kusengenya kwetu, kuenda vichwa wazi kwetu, leo twateketea katika moto wa jahannam. Vijana wapiga kelele, kukata mapanki kwao, wanaambiwa leo wanateketea, wanapiga kelele katika moto wa jahannam. Ndugu zanguni, ile mikato ambayo ameikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo vijana waliokuwa wanashabikia kabisa. Hebu tujaribu kuwapa nasaha. Dini ni nasaha, dini ni nasaha. Tujaribu kuwapa nasaha vijana, vinginevyo watakwenda kuteketea. Tujaribuni kuwapa nasaha, kuwabembeleza kwamba hili neno hili au hili jambo nalolifanya amelikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Mtume, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kila mmoja ajaribu kulibeba ili kuwapa nasaha ndugu zake, vinginevyo tutaangamia. Sharabu ahluha alhamim, kinywaji cha watu wa motoni ni maji ya moto yenye kuchemka sana. Wa adhabuhum abadan muqim, na adhabu yake ni itabakia milele na milele, ni yenye kubakia milele. Ndugu zanguni, lazima tukazane, lazima wala tusikazane kwa ghadhabu wala kutukanana. Tutumie hizo nasaha, tutumie mipango, kushauriana, kuambiana, kunasihiana kwa mipango ya hikma. Mawaidha yaende katika njia za kunasihiana mpaka mtu ajue kwamba huyu amenipenda sana kunipa jambo hili na kunielekeza hili, ili yeye achukue nafasi ya kujikataza nafsi yake na achukue nafasi ya kufanya nini, ya kwenda katika yale yaliyokuwa yanatarajiwa kumpatia faida katika dunia na akhera, yanatarajia kumpatia radhi za Allah jalla jalalu na kumpatia furaha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, haya lazima bidii ipatikane, vinginevyo narudia kusema kwamba itakuwa hasara kubwa. Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote yule ambaye anapuuza ukumbusho wangu baada ya kumfikia, kashakumbushwa, kashaambiwa, lakini ikawa hakuna mabadiliko yoyote, hakika huyo atapata maisha ya dhiki katika dunia na kaburi. Maishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu, alalamike. Qala rabbi, e Mola wangu wewe, lima hasharitani a'ma wakad kuntu basira, kwa nini ya Rabbi wanifufua kipofu ila hali nilikuwa naona mimi? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, ndivyo hivi yanayokupata na yakupate. Atatka ayatuna fanasita, tulikuletea aya zetu ukazipuuza, hukuzijali, ukazikebeli, ukazidharau. Wakadhalika alyawma tunsa, na ndivyo hivyo na sisi tunavyokupuuza katika moto wa jahannam. Wakadhalika najzi man asraf walam yu'min biayati rabbih wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Na ndivyo hivi tunapomlipa kila mwenye kufanya israfu na mwenye kupinga na wala hazikubali aya za Allah, na adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali zaidi yenye kubakia milele. Fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu tunajilinda kwako. Ndugu zanguni, kila ambacho twapewa na ndugu zetu na wanachuoni, basi tukipokeeni na tukiweze kukifanyia kazi, vinginevyo madhara yatakuwa kwetu sisi, shida zitakuwa kwetu sisi, matatizo yatakuwa kwetu sisi. Na ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mtu yoyote ambaye afikiwa na ujumbe asiuthamini ujumbe ule, na ni ujumbe wa kumtakia kheri na haki, mtu huyo ana madhara makubwa sana, na shida yake na matatizo yake Ni makubwa mno ambayo yanaweza yakampata. Madhali kitu kimemfikia haswa akiwa yeye ni Muislamu, anatakikana ya kwamba ayathamini yale yaliyotoka kwa Allah, ayathamini yale yaliyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aupokee ujumbe huo katika hali nzuri. Qur'ani yathibitisha hii. Asema Allah, wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadhula. Subhanallah jalla. Malalamiko atakayolalamika dunia. Wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo dhalim atang'ata juu ya mkono wake. Yakulu ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila, aseme ya laiti mimi ningeshika pamoja na mtume njia yale aliyonielekeza mtume, nikashikamana nayo, nisidharau, nisipuuze. Kama ningekuwa sikupuuza leo ningepata faraja na furaha kubwa. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, adhabu yangu ya laiti mimi nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu wa ndani. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, hakika amenitoa mimi akanipoteza na ukumbusho baada ya kunijia. Wakana shaitanu lilinsani khadula, na amekuwa sheitani kwa mwanadamu ni mpotezaji. Ustadhi Saadati alitusomea leo kwenye Ijumaa, nakumbuka aya hizi amezisoma. Kama mlikuwa mna umakini, mlikuwa mnamsikiliza. Amenitoa machozi, amenitoa machozi. Ustadhi Saadati vile yeye akiswalisha mara zote mimi lazima machozi yanitoke. Hata akasoma aya mbili tatu basi lazima ananipeleka mbali sana sana kweli kweli. Ndugu zangu, hasa kitu kama siku nyingine wakijua maana yake ndo zaidi anakupeleka wale waliokufa, wale waliokuwa hawapo, sauti yao isikii tena, inakuwaje, inakuwa hivi, jamaa watapata nusura, maneno ni haya, je, atakuwa ameyashika ya Mungu wao, atakuwa yaani, mradi anakupeleka mbali na namna ya mbali, kwa maana ya mbali. Ndugu zangu, kwa haya ambayo tumefikishiana leo, haya machache niliyopata kuyasema kwenu mbele yenu, naomba inshallah uyapokee kwa udhaifu wangu na udogo wa maneno haya. Si madogo, ni maneno makubwa. Mdogo ni mimi sana kwa namna nilivyokieleza, lakini haya maneno msiyachukulie udogo, ni maneno mazito yaliyokuwa makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalomuomba Mwenyezi Mungu ajalie yaingie ndani ya akili zetu, yachukuliwe kama ni maneno yenye umuhimu mkubwa, na muyachukulie ni maneno yenye nidhamu ya hali ya juu, ni maneno yaliyotoka kwa Allah na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama twampenda Mtume, basi tuyachukulie kwa hali ya juu umuhimu wake, ili tuweze kushika na kutekeleza pale panapostahiki. Wa ila hadha alqadri yakif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.